Mjukuu wa Nding.
Yes. Kenya moja, inchi moja. Kenya moja, Kenya moja, Kenya moja.
Nchi moja. Nchi moja. Nchi moja.
Asanteni sana Bob Njagi kufika mahali hapa. Mara kwanza nilikutazama katika kwenye runinga ya KTN wakati uliwachiliwa na wakati mlikuwa na His Excellency Kalonzo Musyoka. Ndugu yangu nimemjua ya kwamba ni mwanasiasa wa namjua mahali anatoka. Mimi kama kijana Bob Njagi, kenye ulitendekea kwako ni mambo ya kinyama, na yule mtu ambaye alikufanyia unyama sasa ndiye amepandishwa madaraka. Sasa wanajaribu kutupambaza ya kwamba ule bwana ambaye alihusika na kifo ya vijana, kifo ya Gen Z, sasa ndiye anapandishwa madaraka akuwe vice president. Nafikiri nchi nyingine hatuwezi kuwa na nchi ambao wakora fulani wanakaa kwa group, then wakishakaa group yao wanataka kutumanipulate.
Impossible.
Cha ajabu Bob, wakati ambao wanakuteza wanafanya biashara ya kuchukua title deed ya JKIA, wanataka kupea muhindi aende chukua na loan, alafu mtoto wako na mwanangu wakuja walipia hao loan wakati wanakula manofu. Hatuwezi kubali. Kenya moja, nchi moja. Kenya moja, Kenya moja, Hatutapangwa na wafisadi, wauaji, waporaji.
Nchi moja. Nchi moja.
Wanapopora wanaambia mwenzao kwamba ni mwizi kualiko. Kama Mheshimiwa Gachagua ni mwizi ambaye anapelekwa nyumbani, wao pia waliobaki ni wa nini? Ni waizi. Hatuwezi kuwa ya kwamba kijana amemaliza masomo, kijana huyo hawezi pata kazi ofisi. Kijana huyo kampuni zote zimetoroka kwa sababu gani? Ushuru imepandishwa maradufu. Hatuwezi kubali kazi ambayo tunaweza fanya kama kazi ya matatu. Pia mtoto ya mfalme fulani amekuja kuingiza katika biashara yetu ya matatu, pia anafanya biashara ya matatu. Hatuwezi kubali. Mimi kama Kenya nataka kusema hivi. Kenya ni nchi moja, damu moja, hakuna Kenya mbili. Mtu asikudanganya kwamba wakati unakuwa mgonjwa, kwa nini usiende ukienda hospitali uulize wewe daktari ni kabila gani ndiye akutibu? Kwa nini ikifika wakati wa kura unataka kujua Bob si Mjaluo? Ati Bob si Mkalenjin, ati Bob si Mluhya, ati Bob si Mkamba. Hiyo kabila ndio nataka kumaliza. Ukateli zoom, yes. Nojabasi zoom, ujinga zoom. Hiyo lazima tuwachane na ukiritimba zoom ambao wanataka kuleta hapa Kenya.
Hapo sasa.
Kenya ni nchi yetu, damu moja, nchi moja. Na imefika wakati wa viongozi ambao sisi kama vijana wale akina Matiba na wengineo waliopoteza maisha yao kwa sababu freedom ambayo tuko nayo leo. Hata sisi akina baba wameshikwa, hata mimi nimewahi shikwa na DCI mahali nafanya, wakanifuata kwa sababu mambo ya kisiasa. So imefika wakati sisi kama vijana tuache kupewa peni mbili ya kufuruga Bob kwa sababu Bob asupport serikali. Ati niache kufuruga Bob kwa sababu Bob sasa ana support serikali, mimi niko nje. Lazima tutetee taifa letu. Tusiposimama, tuko na more than 14,000 young people ambao wanafaa kujoin university, pesa ya HELB wamekwama, na ndio wananunua na mabunge kama wale madada zetu wa Koinange. Hatuwezi kubali. Hii ni Kenya yetu. Kama pesa ya kununua bunge hipo, pesa ya kusomesha wanafunzi haipo, pesa ya mambo ya NHIF wamekula. Sasa wanaleta kampuni zao, sijui ni SHA, sijui ni SHIF, ambao sisi wenyewe ambao tunataka kutualaghai. Hatutakubali. Na nataka kuambia Wakenya nikimalizia, msikubali kuregister kwa hii kampuni ambayo imeletwa sijui SHA. Hiyo ni kampuni ya mtu mmoja. Hatuwezi pangwa na mtu mmoja ambaye anataka kufanya kila kitu. Kenya ni nchi yetu. Kama hawezi rudisha NHIF, achukue hiyo kampuni yake arudishe kwao.
Ni kweli.
Hatutakubali. Tunataka NHIF, hatutaki kampuni ya mtu.
Viva Jinge. Viva Jinge.
People power. People power. Bwana, tukiongea tuongee kama tuko strong kama wanaume. Tusiogope Ruto, tumwambieni ukweli. Kama mtoto mdogo hapa ananiambia Ruto ukweli. Kwani sisi wanaume tuogope na tuko na ndevu? Mimi nataka niambie William Samoei Ruto na grupu yake popote wako. Mimi nawaambiaga kila siku, kama unajua uko na 40 years umekaa kwa gava, anza mapema kubeba virago zako uende nyumbani. Sasa ni nafasi ya vijana ndio wanataka kukaa kwa hizo maofisi. Sisi hatutaki watu wenye wanaua vijana alafu wanakuja kutuambia watu wametenga. Bwana William Samoei Ruto, venye Gachagua ameenda hivyo, hata wewe beba vitu zako uende. Kwa sababu wewe ndio ulituambia Gachagua ni mzuri. Sasa mnasema ni mbaya. Gachagua kama ni mbaya, William Samoei Ruto pia ni mbaya.
Hata wewe ni mbaya.
Waende. Na mimi nataka niwaambie for free. Hapa Jacaranda kuna kijana alipigwa hapa risasi ya mguu. Kuna kijana aliuliwa pale kwa sababu ya tulikuwa tunafaitia freedom Raila apate uongozi, lakini hakupata. Lakini mimi nataka niambie Kindiki mwenye mnatuletea ndiye aliua vijana wetu. Yeye ndiye aliua Rex. Yeye ndiye aliua vijana wengi. Alafu mnatuambia Kindiki ndiye vice president. Bwana, huo halo bwana. Nyinyi mnacheza. Raundi hii mtatuua.
Exactly.
Bwana William Samoei Ruto, enda urudi kwa mapasta wako akupatie hiyo kiti, lakini hiyo kiti tunaikujia na sio Bwana, muende mwapishe nani kama nyinyi wanaume. Tunawakujia. Na mimi nataka niambie vijana, raundi tusiangalie ni kabila gani. Raundi tusimameni bwana, hii Kenya ni yetu. Tuwezi kubali Kenya unauzwa na tumenyamaza. William Samoei Ruto amechukua hadi saa hii hizo manyanga amegeuza kijana yake na manage hii Kenya. Alafu nyinyi hadi ameandika forward. Unafikiria tujui? Nyinyi mnafikiria sisi kama vijana tuko na nini? Tunataka tununue magari. Kama kijana wa president anaweka magari, sisi tutafanya nini? Mimi nataka niambie William Samoei Ruto, ni wakati wako kutoka kwa hiyo ofisi. Yes. Na tukudanganyi. Na mimi siogopi, mimi najua nitakufa siku moja na nilizaliwa siku moja. Mimi siogopi. Kama unataka kunikujia nikujia hapa Jacaranda na kuanga tu hapa kila siku. Hakuna pale naenda. Vijana wana kazi, vijana kazi yao, wanaenda kutafuta kazi, hakuna kazi.
Tuko njaa.
William Samoei Ruto alituambia wakiweka Biblia chini tutakuwa na stadium. Stadium gani tuko nayo? Tunaenda kucheza Uganda. Bwana, hiyo tusidanganyane hapa. Watu waende nyumbani. Ni sasa time ya vijana. Hata Bobo anaweza simama. Hata nani anaweza simama. Hata Moja anaweza simama. Okanga anaweza simama. Hata William anaweza simama. William Ruto ndio nani? Bwana, tusiogope huyu jamaa.
Hatuwezi.
Tusiogope huyu jamaa, aende nyumbani.
Aende kwao. Alishe kuku. Mbona amekataa?